Jina na kaka yangu Sheikh Walid, yeye mwongeaji mzuri mashallah. Kwa vile nimesimamishwa, basi ningependa nitoe nasiha na ningependa kuwapa pongezi. Wallahi ndo mara ya kwanza nimekuja hapa, kwa hiyo sijui taaruf kubwa ya maulidi haya, lakini kwa kadi ilivyokuja na mwaliko ni vijana wa mtaa Ifunda, kitu kama hivyo, na kuna masjid hapa karibu, hatujawahi kuhudhuria msikiti huu wala kuswali. Inshallah tutakuja, tulikuwa hatujui, lakini nadhani tukisema vijana wa mtaa Ifunda, sio ndio itakuwa sahihi, au labda kama kuna madrasa, Allah alam. Lakini kwa msemo huu wa kisasa wanasema vijana wa mtaa Ifunda mmefunga mwaka kwa jambo la kheri kama hili mlolifanya, kwa sababu wakati huu sasa hivi tumebaki masaa machache watu wako katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Tumebaki masaa machache watu kuupokea mwaka ambao ni mwaka mpya tunaoita. Kwa upande wetu Waislamu tuna nisba nayo, sio wakati wake kuongelea. Sheikh Walid kama atapata nafasi ataongea, lakini tuna nisba nayo, tuna haki nao, kama Mtume sala salam alivyokuja alivyokuta Bani Israil na Mayahudi wanafunga, akasema nahnu haku bi Musa minkum, sisi tuna haki na Sayyidina Musa kuliko nyinyi, wa nahnu haku bi Sayyidina Isa minkum, na sisi tuna haki ya Nabii Isa kuliko wao. Hii sanat milad zinakuja zinabadilishwa, miaka 20 mbele kutakuwa ni maasi matupu, hawakumbuki hata hii sanat milad kuwa ni wakati aliozaliwa Nabii Isa. Zama za nyuma walikuwa watu wakifanya ibada katika wakati kama huu. Leo imekuwa ni miaka ya maasi. Ukitoka katika sherehe zilizopita za Krismasi, ala qauli Said Muhammad Albid akisema hii ni Krismasi, yani watu wamerisi maasi. Alikuwa ni mzuri katika taawili, watu wanarithi maasi, sio Christmas, ni kurithi maasi, yani maana yake watu wako kwenye kurithi maasi. Bila asafu shadid, unamkuta Muislamu amefika katika mti wa Christmas tree, mti wa Christmas, alafu anapiga picha. Haya ndiyo mambo ya kuongelea katika hadhara kama hizi. Ikiwa wewe ni mfuasi wa Mtume Muhammad, wewe ni mpenzi wa Mtume Muhammad, alafu tadai mahabba, unadai wewe unampenda Mtume Muhammad katika sherehe ambazo hazikuhusu, kul la yandharka alyahud wala nasara hatta tattabi millatahum. Mtume sala sallam akasema la tattabi'una shibran bi shibra dhiraa bi dhiraa hatta law dakhala ahaduhum fi juhri dhab la dakhaltum ma'ahum, mtawafata shibri, shubiri kwa shubiri, dhiraa futi moja kwa futi moja, kila wanavyoenda mita kwa mita, hatua kwa hatua, mpaka mmoja wao akiingia katika shimo la kenge, basi na nyie pia mtaingia. Leo sisi tumeingia katika shimo kabla wao. Waislamu wanafanya mambo hatari ambayo huwezi kudhania, yani usiku kama leo, usiku ambao utaukaribisha mwaka, fanya tafaal ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hudhuria majalis ya khair. Wallahi nawapongeza sana maulid kama haya kufanyika usiku kama huu, mtaupokea mwaka kwa kheri, kwa baraka, kwa ufunguzi wa kheri. Huu mwaka nimesema usidhani sio wetu, unatuhusu zaidi kwa pande zote, lakini haturuhusiwi kuingia katika kusherekea kama wanavyosherekea wao, kuwafata kama wanavyofanya wao, hairuhusiwi. Lakini tunahusika sana. Basi wewe fanya kwa kheri, ndo kama hivi hudhur majalis alkhair, kuhudhuria majlis ya kheri kama haya. Huyu ndo kibla Mtume Muhammad. Kibla huyu, kikwambia kibla usije kadhania tofauti. Kibla wako wa moyo ni Mtume Muhammad. Kibla wako wa jasad ni Al-Kaaba, Baitul Haram. Ukitaka kuswali wewe elekea Al-Kaaba, lakini ukitaka kumfata Mtume Muhammad, kibla yako ni Mtume Muhammad. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni sallu kama raitumuni usalli. Maulama wakasema kibla ya mwili wako ni Kaaba, lakini ukishaingia katika swala unamwelekea nani? Unamfuata nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema swalini kama mlivyoniona nikiswali. Kibla yako nani hapa? Mtume Muhammad. Nini maana kibla? Kwa nini leo watu wanatulaghai, mimi ndo kibla, mimi ndo suratul Fatiha wa yadhu billah, mimi maana yake nini? Maana yake eti afatwe yeye. Kibla yetu ni Mtume Muhammad.
Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wenye kumfata Mtume Muhammad, atujalie wenye wafuasi wa Mtume Muhammad. Ya aya kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, anaambiwa katika Qur'an, waambie kama mnampenda Allah nifateni. Kibla wako Mtume Muhammad. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika watu wa kheri, atujalie wenye kuhudhuria majalis ya khair. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa afa minkum.